Asante sana Bwana Spika. Majina ni Walter, naibu wa spika hii bunge. Bwana Spika, nataka niongee kwa hizi mada mbili na naomba tafadhali Spika, sitaki disturbance. Ukiona kama nimeongea kitu ambayo inakukwaza, tafadhali vumilia tu mpaka nimalize. Tafadhali sitaki heckle. Naomba tu kama utasikia kitu nimeongea imekukwaza, naomba tu nyamaze mpaka nimalize. Spika, naanza na mada ya kwanza ambayo mtu anatuuliza kuwa kama Ruto alichagua the wrong watu wa kufanya kazi na wao, Bwana Spika. Bwana Spika, mimi kama Walter nataka ni confirm kuwa ODM party leader ni Oburu Odinga, Bwana Spika. Bwana Spika, na Ruto si mjinga, Bwana Spika, aone hii timu ya Oburu afanye kazi nayo, Bwana Spika. Unajua Bwana Spika, wa Kenya shida tuko nao ni moja, tunasahau haraka. Huyu mzee hayati Raila Amolo Odinga ambaye amelala, Bwana Spika, ukiangalia historia yake alikuwa na wafuasi sana sana Kenya hii, Bwana Spika, lakini hakuna hata siku moja aliona State House, Bwana Spika. Na siongei kwa ubaya, lakini naongea hivyo kwa sababu, Bwana Spika, siasa si ground, Bwana Spika. Bwana Spika, watu walinda mwananchi wanatuambia wako na ground, wanatuambia wako na watu, lakini Bwana Spika, cha kushangaza ikifika siku ya kura hakuna hao watu, wanaanza kutuambia wameibiwa, wanaanza kwenda kotini na lori kubwa imejaa forms, Bwana Spika. Bwana Spika, mimi nataka niambie watu walinda mwananchi, sisi tuko kwa Linda ground na tuko hapo na Ruto, na hapo ndio baba alituacha, Bwana Spika. Bwana Spika, Bwana Spika, mimi nataka niambie Wakenya, hii Linda Mwananchi musitishwe nayo. Hii ni kama upepo inatoka west inaenda east, Bwana Spika. Na tunajua nani wanawatumia, tunajua nani wanawapea pesa ya kutangatanga nchi, Bwana Spika. Mimi nataka niulize wewe, Sifuna anatoa pesa wapi ya kutangatanga hii Kenya, Bwana Spika? Bwana Spika, Sifuna anatoa pesa wapi hata ya kuhire chopper, Bwana Spika? Bwana Spika, Bwana Spika, tunajua pesa ya Linda Mwananchi inatoka Mount Kenya. Na mimi nataka niambie watu Mount Kenya, nyinyi tumieni pesa kwa hao vijana, lakini mjue Ruto ni two term, Bwana Spika. Bwana Spika, acha nikuje kwa mada ya pili inayoongea mambo ya Gachagua. Bwana Spika, leo nataka niambie Wakenya, leo asubuhi kumekuwa na watu State House, Bwana Spika, na hao watu wamekuwa State House na basi za shule 1,000, na watu ambao wamekuwa State House ni Wakikuyu, Bwana Spika, wametoka all the way from Kirinyaga to State House. Mimi nataka niambie Mluhya ako hapa na Mjaluo ako hapa. Nyinyi msipotumia akili, hao watu wanarudi kwa serikali, Bwana Spika. Na nataka niwaambie bila uoga, hata kama mnarudi State House usiku na hatujui na asubuhi, Ruto ni two term. Nyinyi Bwana Spika, mimi nataka niambie Wakenya, hao watu wanatuuzia slogan ya one term, wanatuambia Ruto must go, lakini usiku na asubuhi wako State House. Bwana Spika, hao watu ni wajinga aje, Bwana Spika? Mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya, hata kama mnaenda State House asubuhi saa 10 tutajua. Saa hii mmeanza kunyemelea serikali sababu mmeuzia wengine slogan ya one term. Sasa mnasema watu wengine ni wajinga, waseme Ruto must go. Nyinyi hamsemi. Wajaluo, Waluhya, wa Kisii, mimi nataka niongee na nyinyi. Ruto akitoka hii kiti inarudi kwetu, hataki kujua nani anaenda. Lakini Wakikuyu tawe, Bwana Spika, Mount Kenya tumesema tawe, hawawezi ona uongozi. Lazima waachie kabila zingine pia sipate uongozi, Bwana Spika. Mimi namaliza nikisema hivi, linda mwananchi na linda ground. Nyinyi ni jamii moja, kuja tufanye kazi na Ruto. Kama hamtaki, tangatanga Kenya ni yenu. Thank you very much.